Lakini zaidi ya watu 200,000 wameathirika na njaa katika kaunti ya Samburu kufuatia hali ya ukame ambayo inaendelea kushuhudiwa katika kaunti hiyo. Asilimia 80 ya mifugo katika kaunti hiyo wamehamishwa katika kaunti jirani huku wafugaji wakitafuta malisho. Wakazi wanazirai serikali kuu na zile serikali za kaunti ya Samburu kuwasambazia msaada wa chakula kwa dharura. Johnston Keti anaarifu zaidi.
Ni katika kijiji cha Almari, kaunti ndogo ya Samburu ya Kati, ambapo familia 360 walihamia mwaka jana baada ya kufurushwa na serikali kutoka msitu jirani wa Kirisia na kuongeza idadi ya familia katika kijiji hicho hadi zaidi ya 1000. Familia 760 zinazowajumuisha kina mama, watoto na wazee wakongwe katika kijiji hiki zimeathirika na njaa baada ya vijana na mifugo kutoroka ukame nyumbani na kuhamia katika kaunti jirani kutafuta malisho.
Unakuta watoto kwa nyumba, unaenda unakuja hujapata chakula, unakuta watoto analia, analia, mam chakula, tunakosa hata kitu ya kupatia, mpaka naamua tu nipatia, nachota hata maji napatia mtoto.
Naomba serikali yetu tukufu itusaidie tupate hata chakula peke yake ya kulisha sisi wenyewe na hiyo watoto.
Wakazi katika kijiji cha Almari wanasema kwamba hali ya njaa inaathiri masomo ya watoto wao, huku wakiomba serikali kurejesha mpango wa lishe shuleni.
Watoto vile wanatoka shule, akifika nyumbani hakuna kenye wanakula. Asubuhi mtoto anakataa kwenda shule juu ya njaa, na mama akikimbia pata kitu kidogo anakunywa tu uji, wanalala hivyo. Sasa tunaomba tu mturudishie ile chakula irudi kwa shule.
Kulingana na idara ya mipango maalumu katika kaunti ya Samburu, jumla ya watu 200,000 katika kaunti hiyo wameathirika na njaa na wanahitaji msaada wa chakula kwa dharura.
Currently, we are planning to procure 10,000 bags of emergency relief. So in the next few days, maybe in a month's time, we shall have this food.
Kwa wakati huu kuna maji, ijapokuwa ni kidogo katika baadhi ya mito, mabwawa na visima ambavyo vilikuwa vimekauka kufuatia hali ya ukame baada ya mvua kunyesha siku chache zilizopita. Ijapokuwa maji hayo yanaleta afueni kwa baadhi ya wananchi na mifugo, wanaotumia wanasema kuwa yako na athari zake.
Hapa kwetu tunaenda kuchota hiyo maji. Hiyo maji imetuletea maugonjwa ya watu kuhara damu, kuhara, watu ni wagonjwa.
Kufikia sasa, jumla ya familia 30,000 ambazo zimeathirika na njaa katika kaunti ya Samburu zinanufaishwa na msaada kutoka serikali ya kaunti, serikali kuu pamoja na mashirika mengine.
The national government is supporting over 12,000 households, while our partners, the UN, is supporting over 7,000 households for cash transfer. This has really helped us because currently we have a population of over 30,000 households benefiting from different interventions.
Johnston Keti, Runinga ya Citizen.